Kiumbe wa baharini alipata bangilia ya thamani ya dola bilioni 1 chini ya bahari. Mara tu alipoiweka mkononi, ghafla tsunami kubwa ikatokea. Alijaribu kuogelea kwa nguvu ili kujinusuru, lakini mawimbi yakammeza kabisa. Alipozinduka, alijikuta ametupwa ufukuni na mawimbi. Aliposimama na kuangalia mazingira, aligundua jambo la kushangaza. Mkia wake ulikuwa umegeuka kuwa miguu. Wakati huo, mwanaume mmoja alikuwa amepumzika nyumbani, lakini akashtukwa na kelele. Alipotoka kwenda kuangalia, alikuta mlango wa chumba umefunguliwa na vitu vimetapakaa ovyo sakafuni. Alipoendelea kusogea, ghafla akaona miguu ya mtu. Akaogopa sana hadi kukosa nguvu. Alipojikusanya na kuinua nguo kidogo, aligundua kuwa ni mwanamke mrembo. Akamuuliza yeye ni nani na anafanya hapo, lakini msichana hakujibu, badala yake akajifunika uso kwa nguo. Ndipo mwanaume akagundua kuwa amevaa nguo zake mwenyewe. Akasema kwa hasira, lakini msichana akaogopa na kuchukua mkao wa kupigana. Mwanaume alipomsogelea kuchukua nguo zake, hakujua kuwa msichana anajua kung fu. Akapigwa hadi kushindwa. Hata hivyo, mwanaume alisema hawezi kumpiga mwanamke. Msichana alipoliona bahari nje ya dirisha, akakimbia kwa kasi kuelekea huko, lakini akaanguka chini vibaya. Mwanaume akapata nafasi ya kumfunga kamba. Akaita polisi na kupiga picha kama ushahidi. Alijaribu kufungua mkono wake kuona alichoiba, lakini alipofungua akakuta cheri tu. Akaona kama ni utani. Polisi wakaja na kumchukua msichana. Baadaye mwanaume alipokuwa akiangalia picha, aligundua kuwa ile bangilia aliyovaa si ya kawaida. Akampelekea rafiki yake ili ichunguzwe. Wakati huo huo, msichana alikuwa kituoni polisi akiwa na furaha akichezea vitu kama karatasi, kitu kilichowashangaza polisi. Ghafla mwanaume akapokea ujumbe kutoka kwa rafiki yake ukisema ile bangilia ina thamani ya angalau dola bilioni 1. Akashtuka sana na kuondoka haraka akielekea kituo cha polisi ili kumchukua msichana na kupata bangilia hiyo.